Walipokuja asubuhi, hizi vitu ni stress tu zina stress hapa. Walipokuja asubuhi wakapata jiwe lishabingirishwa na mwenye kulibingirisha hajaenda. Yes, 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 yes. Mwenye kulibingirisha hajaondoka, ako hapo. Jiwe limeshabingirishwa na mwenye kulibingirisha ako zake tu hapo hapo. Na akampea habari yule Mariamu Magdalena na Mariamu yule mwingine, akamwambia, ninajua mnayemtafuta. Leo Mungu anajua kile unachokitafuta. Hakuanza kuuliza eti mnamtafuta nani? Wakasema mnamtafuta ninamjua, na huyo mnamtafuta hapa hayuko, lakini kuna mahali yuko. Akawaambia wale wamama wawili, mnachokitafuta hakiko hapa. Yaani walikuwa wamekuja kwa minajili gani kwenye kaburi? Ujiulize hiyo swali. Walikuwa wamebeba marhamu wakuje kufanya nini? Kupaka hapo kwa kaburi la maiti, ili ya kwamba maiti asiweze kuoza. Hawakusema huyu mtu ameshakufa, siwacha tu mambo yake yaliisha, vile huwa tunafanya, eti mtu amekufa na story yake imeisha. Sasa sikia hii, hawa walikuja asubuhi na mapema siku ya tatu. Kwa kazi gani? Wamekuja kwa kazi moja, wapake maiti wao marhamu itakayesababisha asioze.